Kwanza, kitu cha kwanza nasikitika sana kufikia hatua ya kusema neno kama hilo. Naamini rais sio mjinga. Cha kwanza, rais sio mjinga kwamba hawezi kutafuta ukweli wangu wowote kupitia watu tofauti, kwa sababu watu wa serikali kwangu wamekuja wengi tu. Kwanza niseme hicho, na wengi sana wamechukua dokumenti zangu na matatizo yangu ambayo toka natoka nje mpaka sasa hivi walivyokuwa naendelea hapa. Kwa hiyo ina maana mpaka rais anapiga simu, basi kuna kitu ambacho yeye mwenyewe binafsi amekiona. Sawa, ukiachana na hivyo, tukizungumza swala la biashara, hakuna mtu ambaye aliwahi kuona mimi naenda Dubai wala naenda Maskati wala naenda China kufanya biashara. Na hili jambo nimelisema siku zote kwamba mimi sina duka. Hata mwanzo wakati naanza kufanya biashara ya kutuma vitu kwenye mitandao, nilikuwa najaribu kuwaeleza watu wengi, hususan nilikuwa na nani wakala mrefu kuambia, jamani, mimi sina duka, mtu yeyote anapotaka kitu amekipenda anatoa oda anamletea. Kwa maana naamini kabisa wewe dada yangu ni mtu wa social media. Tukizungumza swala la biashara la mitandao, sio kwamba biashara ya mitandao
Naona unaposti hapa Wastara Online. I know, naijua Wastara Online.
ukizungumza swala la biashara online, nafikiri unaelewa vizuri kwamba biashara ya online sio biashara ya kukupa maendeleo ya aina yoyote, na ndio maana unakuta wengi wao wanaofanya biashara online, wengine tayari walishakuwa na biashara zao toka nyuma, wanafanya hilo kama kubusti tu biashara ili mtu aweze kuona afike sehemu ya duka. Mimi sijawahi kuwa na duka ambalo linauza nguo hata siku moja. Na watu wengi walikuwa wakitaka biashara nawaelekeza kwa watu ambao labda nawafahamu, jamani, nendeni sehemu fulani fulani, mkitaka vitu vya jumla mnaweza kupata. Nimekuwa nikifanya hivyo maisha yangu yote, nafikiri wateja wangu wote wote ambao walishawahi kununua hata shati kwangu wanaelewa mimi biashara yangu nilikuwa ninafanyaje, kwamba nawapelekea mtu kitu kokote alipo, kwa sababu kitu naenda kuchukua mwenyewe kwa jumla, sehemu ambazo zinapatikana jumla, ambapo ni watu wengi wa jumla wananifahamu, sawa, napeleka mteja alipo. Hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nimekifanya kwenye maisha yangu yote sasa hivi. Na vile vile kuhusiana swala la labda la production, mimi kweli ninayo crew nzima ya kufanya kazi, nina watu wengi sana, wengi, nikisema wengi, wengi mno, sawa, lakini 90% ya watu hao ni watu ambao wananitegemea mimi, kula yao, vaa yao na matatizo yao ya kifamilia. Kwa hiyo mimi ndo nimekuwa muhimili wao, mimi ndo nimekuwa msaada wao. Ina maana mimi ninaposimama kufanya kazi ndo na wao wanapata mahitaji yao, na mimi ninapokuwa mzima, na tukizungumzia swala la soko la filamu lipo katika nchi yetu ya Tanzania, basi kweli huwa naweza kuinvest, lakini nafikiri huu ni mwaka wa tatu mimi sijawahi kufanya filamu ya aina yoyote, mwaka wa tatu, na sijawahi kufanya filamu kwa sababu kwanza soko limeshuka, cha pili mtu ambaye nilikuwa namsambazia filamu ilifikia hatua mpaka tumepelekana mahakamani kwa kumdai hela yangu karibu miaka miwili, na hakuna mtu ambaye asiyejua anayeitwa msanii asiyejua hiyo issue. Tulipelekana mahakamani, maana baada ya kunilipa pesa yangu yote nikawa nalipwa mimi milioni, mara 500,000, mara silipo miezi mitatu. Kwa hiyo imekuwa hivyo, na hii imekuwa kuanzia mwaka jana, mwaka mzima nimekuwa nikiishi kwa staili hiyo ya kulipa pesa namna hiyo. Sawa. Na tukizungumzia hasara kuhangaika, mimi ninahangaika sana kutafuta hela, yaani ninahangaika. Tukisema ninahangaika, ninahangaika sana, lakini nafikiri hata wewe dada umesha kupitia matukio kama hayo. Unaweza ukahangaika na usifanikiwe chochote mpaka ukasema hakuna Mungu. Basi nasikia tu kwa kupuuza ukasema hakuna Mungu, kwamba hakuna Mungu ambaye anaweza kuniinua hapa nilipo. Kwa hiyo kama kuhangaika, mimi nahangaika sana na natafuta hela bila kuomba msaada wa mtu yeyote. Lakini imefikia wakati Mungu kama ameamua kupima imani yangu kwamba nataka tukurudishe na wewe kwenye ulimwengu, au nataka tukurudishe na wewe kwa Tanzania, ufungue mdomo wako useme kitu. Hiyo unanielewa vizuri. Kwa hiyo mpaka imefika hatua kwanza mimi napanua mdomo wangu kusema, tayari nimesha struggle sana huku nyuma, lakini mwisho wa siku hakuna nilichofanikiwa, na nimevumilia sana maumivu mpaka nimeamua kusema kwamba ile hali imeshanishinda bila peke yangu. Kwanza nawatoa huku kwenye watu kwa upande mzima wa biashara, maisha yangu yako hivyo, ninahangaika mpaka nimefikia hatua mimi natengeneza sabuni za kujaza kwenye madumu kupitisha mitaani, ambacho hakuna msanii yeyote aliyewahi kufanya hicho kitu. Umeelewa? Lakini sikutaka hela ya mtu, nimetaka kuangalia kwamba je, ninaweza nikafanikiwa nikifanya biashara hii, ninaweza nikafanikiwa nikifanya hivi. Lakini mwisho wa siku Mungu hakutaka mimi nipate hela yangu kwa mkono wangu mwenyewe. Imefikia hatua nimetoa vitu vyangu vyote, kuanzia nyumba ninayoishi, makochi, TV, kamera ninazoshutia na kila kitu kujinadi. Na mpaka sasa hivi ukiangalia katika Insta yangu, pekua wewe mwenyewe upate ushuhuda, utaona hicho kitu kwamba kamera nyuma kabisa inaonyesha mimi Wastara nilikuwa na posti kamera, na posti gari, na posti baadhi ya vitu kwa kwangu mwenyewe naviuza. Na hii yote ni kwa sababu tayari nilisha feli. Umeelewa? Biashara yangu nafanya siku zote karibu mwaka wa 3 au wa 4, lakini ni biashara ambayo mimi nafanya kwa ajili ya kula, nahitaji labda 10,000 mteja anafika kwenye gari hivyo.
Mm.
Yaani siwekei kama kuna kitu kinaitwa maendeleo katika hiyo biashara, kwa sababu haiko hivyo. Maanake unaweza ukauza shati leo moja ya shilingi 5,000, faida 5,000, ukakaa wiki nzima hujapata hata shilingi 10,000. Kwa hiyo sio biashara kwangu ya maendeleo, ilikuwa ipo tu kwa sababu mimi na familia. Umeelewa?
Mm.
Siwezi nikakubali nikakosa mlo mzima, hata nikipata mlo mmoja kwangu kupitia biashara nilikuwa nashukuru hivyo.
Mm.
Na tukirudi swala zima la kusema kwamba naugua uongo, katika watu wote ambao hao waliosema hivyo hakuna mtu hata mmoja aliyewahi kuja. Toka nimeanza tatizo langu, nimesafiri kwenda India, sawa, mpaka nimerudi, mpaka sasa hivi hakuna hata mtu mmoja toka hata nilinyanyua mdomo wangu kusema naumwa aliyewahi kuja hata kuniangalia na kuniuliza zile Wastara ambao tunasikia wewe hujawahi kwenda nje, akaona dokumenti zangu, tunasikia wewe hauumwi, nikamuonesha maendeleo yangu na matatizo yangu, lakini hakuwahi kupitia hatua mtu wa namna hiyo kuja, yaani akawa na ushuhuda.
Kukuona. Mm. Mm.
Kwa hiyo watu wote ambao wanaosema mimi hata kwa macho siwajui, naelewa vizuri, siwajui kwa macho, hata kama ni wenzangu labda kwenye upande wa sanaa au kwenye upande wa habari, sijawahi kuwaona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni haki yao kuzungumza uongo au kuzungumza kitu ambacho hawajakiona ili wauze habari zao. Sawa dadangu, kwa sababu mtu hazuii, mimi sina uwezo wa kumfunga mtu mdomo asiseme.
Mm.
Umeelewa? Sina uwezo huo, kwa sababu kwa nini mimi Wastara, kwa nini sio habari ya mtu mwingine? Sawa, lazima hiyo habari hiyo, kwa sababu kila sasa hivi kila habari inaandika huko mtandao.
Mm.
Siwezi kuandika kwa mazuri tu dada yangu, siwezi kusema kwa mazuri tu, lazima itokee kusema na ubaya.
Mm.
Kwa nini ubaya huu msiseme au usizidi before hata huyo mheshimiwa rais kufika? Kwa nini uzidi baada ya kuona Wastara alichokitaka kimetimia? Siku zote kwa njia njema lazima shetani asimame, lazima shetani aonyeshe kidole chake kwamba yupo. Huyu ni shetani ambaye anaonyesha kidole chake. Mimi sijawahi kufanya kitu peke yangu hata siku moja, yaani mpaka unaona barua nimeiandika, nimepita kwa baadhi ya watu, hususan wasanii wenzangu, nimepita akiwemo Steve Nyerere, sawa, na mpaka nafika kwa Steve Nyerere, sio kwamba Mwakifamba sijamuona, umeelewa vizuri, nimemuona na Mwakifamba na Steve Nyerere, mimi naona wote kwamba wao ni viongozi tu, japokuwa hata hiyo Steve labda anaweza kawa yupo kwenye uongozi au hayupo, lakini mimi nimeamini kwamba tatizo langu ana uwezo wa kulifikisha kokote kule, ndio maana nikafika hatua ya kumpata Steve Nyerere.
Mm. Mm. Mm.
Lakini before ya hapo, siku mimi naolewa, sawa, na niliolewa wakati ule nina matatizo na Mheshimiwa Sadifa.
Mm. Mm.
Wakati naolewa nimesoma kwenye gazeti na maelezo hayo wameyatoa mwenyewe Mwakifamba kwamba lai kama wamenisuta au wamenitenga, kwa nini mimi niliolewa wakati nilikuwa naumwa, sawa, na wao walikuwa wamepeleka barua, walikuwa wanaomba mchango, lakini shida yangu mimi ilikuwa ni kwenda hospitali.
Mm.
Dada, shida yangu sio kwamba kila mtu lazima
Sio mume. Mm.
anitolee hela, sawa.
Mm.
Imefika hatua kwamba mheshimiwa, yani watu watatu tu wameweza kunichangia mimi nipate hela hospitali. Sasa kwa nini nisubiri hela zinazotoka kwenye ofisi ya nani, ya waziri? Kwa nini ning'ang'anie na zenyewe nizipate wakati tayari hela niliyokuwa nahitaji imetimia? Kwa nini niende kule? Kwa hiyo kile kitendo cha kutokwenda cha kufikia hatua Wastara anaumwa, mbona ameolewa?
Mm.
Lakini tunajiuliza tena, wakati Wastara ameolewa, alienda hospitali hajaenda?
Mm.
Alienda. Je, baada ya kuolewa nilipona? Sikupona. Lakini kuna ile mtu, mimi nimeolewa na Mariam Sajuki, niko natolewa hospitali dadangu, naletwa kwenye wheelchair.
Nakumbuka hiyo ndio imefungwa nakumbuka aisee yule Mungu amrehemu.
Ehe, niko kwenye wheelchair. Sasa kama mimi nilikuwa kwenye wheelchair, je, mtu mwingine akiamua kunioa katika mazingira yale yale unamzuia? Eh? Sasa mimi sijapenda kwamba eti wewe usimame upone ndio nikuoe. Hivyo hivyo ulivyo.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Alafu behind hawajui kwamba nyuma kilitokea nini mpaka tu Wastara wasema sawa basi okay, sasa wacha niolewe hivi naumwa. Kwa hiyo kitendo cha kuolewa mimi naumwa kiliwakwaza. Basi ningewakwaza toka kipindi hiko cha Sajuki. Umeelewa?
Mm.
Ambako mimi niliolewa nilikuwa naumwa hivyo hivyo na nahitaji msaada, nahitaji kupelekwa hospitali, nahitaji mguu, nahitaji kila kitu, lakini harusi ilipita.
Mm.
Kwa hiyo na hii harusi ilipopita zikatokea vitu vingi. Lakini mimi nina moyo wa ujasiri, sijawahi kusimama kwenye TV, kwenye gazeti kusema walinisema mangapi, waliongea vitu vingapi, hapana. Cha msingi nilichosema basi Mwakifamba namwamini sana, na mara nyingi napokuwa na jambo nataka kushiriki na yeye, lakini kwa haya maneno ambayo anasema mimi amenirudisha nyuma, yamenivunja moyo. Kwa hiyo nikasema siwezi kwenda kwake direct, siwezi kujua pengine ananichukia au ana nini, kwa sababu hata niliporudi hakuna aliyekuja.
Kunitembelea wala kuniona. Kwa hiyo hii peke yake inanifanya mimi nakosa ile uhuru yani, au uhuru wa kumwambia mtu kitu. Sijui unanielewa vizuri, uhuru wa kumwambia bana kuna kadha na kadha na kadha.
Kwa sababu unaona kama wenyewe wameshajiweka pembeni, itaonekana kama unawalazimisha.
Kama naona kama wenyewe tayari kama nawalazimisha. Kwa hiyo mimi nikaamua kunyamaza, na nilipoona hili jambo limefika nikamfuata Steve na nikamwambia Steve, mimi nimekuja kwako, nataka unisaidie vitu viwili tu. Cha kwanza nisaidie niweze kumpata mtu atakayenunua vitu vangu au nitakayemwekea bondi ili anipe pesa niende hospitali. Yaani nimekuja hapa nahitaji kwenda hospitali haraka leo kabla ya kesho. Umeelewa? Na nikamwambia kingine, naomba nisaidie na pesa zangu China ziko nyingi sana, naweza nikafa. Hizi hela hazijalipwa. Kwa hiyo hata nikifa, ili watoto wangu wamepata hii pesa ambayo itawasaidia wao katika maisha yao. Ninadai China kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Nikamweleza kila kitu, nikamuonyesha mkataba, akasema fine, basi ila China tutakusaidia uweze kupata hela zako, tutatafuta wanasheria wa serikali, na hili swala lako wewe ni gumu sana kusema kumuuzia mtu vitu, kwa sababu kumuuzia mtu vitu utajikuta kwamba watoto wako wanaishi kwenye mazingira magumu. Unaweza leo ukafa, je, wataishi wapi? Ukiuza vitu vyako watakuwa na nini ambacho utawachia wewe? Sara, usifanye hivyo. Na kufanya, andika barua, itume, atakayeguswa na wewe atakusaidia. Umeelewa? Kwa sababu alijua fika kwamba hatuwezi kumpata mtu mmoja mmoja akaweza kukidhi lile tatizo. Sio, unanielewa vizuri?
Okay.
Anasema unaweza kupata mtu mmoja mmoja, bado mtu akalichukulia tu akadharau, yani akaliacha kama ilivyo. Lakini utakapofikia hatua ukaenda ukaandika barua, kila mtu utamgusa, elezea matatizo yako ulio nayo yanayokuumiza, yaeleze. Umeelewa? Na mimi kweli nikaamua kukaa karibu wiki nzima na tathmini hiyo barua, na nikachukua karibu dakika 45 kuweza kuandika ule ujumbe, na nimefikiria sana hata kuutuma, nilikuwa najiuliza mara 50 50, kweli ni utume kwenye jamii, kweli ni utume kwenye jamii.
Okay.
Hivyo yani nimewatumia watu karibu watatu, kuna Dura Square, kuna Davina, kuna yeye Steve mwenyewe, lakini nawaambia jamani, naomba msiposti kwanza. Yaani nafsi bado inaniuma, inanisuta, kweli mimi niposti, kweli ndio nimefeli kabisa mpaka naamua kuomba kwa Watanzania. Nani anayajua hayo? Nani anayajua kama nilikuwa naumia kiasi gani kuituma hiyo barua? Hakuna anayeumia. Watu sasa hivi wanaumia, kwa nini nimefanikiwa? Hawaumii kwa nini mimi nilikuwa nateseka na hawa kitandani nalia usiku kucha mchana kutwa, hawaumii. Umeelewa? Na kitu kingine mimi nilikuwa na nani, na tusemeje, yani kwenye mitandao nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa naficha matatizo yangu. Najiweka kama vile naumwa, nachekesha watu, nafanya nini, vitu vingi nilikuwa navifanya ambavyo sitaki mtu ajue mimi kama nakesha, sitaki mtu ajue mateso ninayopitia, sitaki. Lakini nimefika hatua kwamba nimeweka wazi, na kama Mungu aliniambia sasa umeweka wazi ndio utaumwa, hamna kuinuka hapa kitandani. Na ni kweli